Nimeona kwaya inafanya vizuri kwa kweli, hasa katika kipindi tulicho nacho, wahudumu waimbaji, fanyeni vizuri sana, tumikieni Mungu kwa uzuri, lakini pia kwa kutunza maisha yenu. Mimi ni mhubiri, mwalimu, lakini Bwana aliniita nilianza nikiwa kijana sana. Nilianza nikiwa kijana pale Sofa naitwa Mchungaji Tobias Tambikeni, natokea kanisa la Tanzania Assemblies of God, Forest ya kwanza karibu na mahakama kuu pale. Yesu asifiwe. Niseme tu watu wa Mungu, wakati nimepewa ujumbe huu na mchungaji na lile jopo alilokuja nalo ni kuelekea kwenye maombi ya kuliombea taifa. Nafikiri kile kikubwa ndicho. Kwa hiyo na semina yangu, maneno mengi nitakayokuwa nazungumza ni vitu vinavyohusu maombi. Tuna mafundisho mengi, lakini kwa kuwa lazima tuende kwenye eneo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niseme watu wa Mungu, tuko katika siku ambazo tunamhitaji Yesu sana kwenye maisha yetu, na hasa kwa sababu nafikiri kidogo nagusia gusia mchungaji pale. Najua hata kwa miaka nyuma kuingia kwenye kanisa kama hili ilikuwa sio kazi rahisi, si ndivyo mchungaji? Hata na nyinyi kulipokea ilikuwa sio kazi rahisi, na sisi pia baba zetu wanafahamu. Na mimi niseme ni kwa nini? Sababu kubwa, lazima kutunza maadili na misingi iliyowekwa. Sasa misingi mizuri tunaitunza, sawa ndugu zangu? Sasa hivi tuna kizazi cha vijana wanatoka kwenye misingi, na wanapotoka wanamfanya Yesu aonekane hafai. Sasa hapana, sikilizeni misingi ya wazazi wenu na baba zenu. Mimi nina wazazi wangu waliotangulia wa imani, huwa hata nikihubiri kanisani nawaambia lazima tufuate misingi ya baba zetu. Baba zetu walitunza sana kanisa, walitunza maisha yao, na sisi lazima tujitunze. Tunaelewana jamani? Amina.